Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'a al-Islam wa ma'rifata sahihi al-muamala wa fasidiha li ta'rifi al-halali wal haram, wa ja'ala ma'ala man alima dhalika wa amila bihi al-khulud fi dari salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa asahu dar al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mannu bin-ni'amil jisam, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu fina rahmatan lil anam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin ma ittasalat al-uyun bin-nazar wa tazaghrafat al-arduna bil-matar wa hajja haju wa tamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil bayti al-atiqi wa qabbala al-hajar, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama baada ya kumtakia ziada rehma kipenzi cha umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusiani pia pamoja na kuihusia nafsi yangu zidi ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama maudhui ya khutba yetu ya leo itakuwa ikisema kwamba kullu mri'in mulaqin biamalihi, kila mtu ataja kutana na malipo ya matendo yake. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba haya yote tunayoyafanza katika huu ulimwengu, ya kheri na ya shari, lazima tutaja kutana na malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia ndani ya aya ya 6 ya Suratul Inshiqaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ya ayyuhal insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadha, hakika wewe unafanza amali ambayo utakutana na Mwenyezi Mungu ukiwa pamoja na amali hiyo, sawa sawa amali yenyewe ya kheri au amali hiyo ya shari, lazima itafika siku utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa uko pamoja na amali zako. Kama vile Abdullah ibn Abbas alivyokuwa akifasiri aya hii akasema, ta'malu amalan talqa Allahu bihi, unafanza matendo ambayo utajakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa uko pamoja na matendo hayo, khairan kana au sharra, matendo yenyewe yamekuwa ya kheri au ya shari. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaimalizia aya ile kwa kusema famulaqihi, basi mwanadamu atakuja kutana na malipo ya matendo yake. Yakiwa ya kheri, falillahi alhamdu wal minna, mtu amefaulu. Lakini yakiwa ya shari, mtu amekwama.
Jabiri ibn Abdullah ni katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Jibril, Mtume anasema amenambia mimi Jibril. Siku moja Jibril aliniambia, ya Muhammad, e Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi kwa staili yoyote unaoitaka, lakini tambua ipo siku utakufa. Wa ahbib ma shi'ta, na kipende utakacho, fa innaka mufariquhu, lakini tambua ipo siku utaachana na hicho kitu. Wa'mal ma shi'ta, nafanya utakavyo, fa innaka mulaqihi, hakika wewe lazima utakutana na malipo ya kile unachokifanya. Ndugu zangu katika imani, maneno haya anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini maksadi yake ni sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuwekea njia ya kheri na ya shari. Wewe mwenyewe ndo unafanya khiari, nipite njia gani? Lakini tambua, staili yoyote utakayoishi katika ulimwengu, malipo yake utakutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi mapenzi makubwa kabisa inatakiwa yaelekezwe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pasi na kusahau familia zetu. Lakini sisi kama tutachagua kingine kikatutoa katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tujue kwanza kabisa malipo ya kufanza hivyo tutakutana nayo, na hicho ambacho wewe unakifadhilisha unakiona bora ukamweka nyuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo siku utakiacha. Wangapi wangapi walipenda majumba, mali, wake na watoto, lakini leo hii wametoweka katika ulimwengu, wameacha vyote hivyo. Au wale wanaowapenda, kama ni gari, kama ni mke, kama ni mtoto, akatangulia mbele ya haki kwa kuacha wewe. Wangapi wangapi? Fanya chochote unachotaka kufanya, lakini malipo yake utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi ulul albab, ashabul uqul, watu wenye akili. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sisi tufanze amali za khairati, tusiwe mbali na matendo ya kheri, kwa sababu tukifanya mabaya malipo yake tutakutana nayo. Hakuna njia yoyote ile ya mtu kulikwepa baya alilolifanza. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye ameihesabu nafsi yake mwenyewe. Si hivyo tu, bali wa amila lima ba'da almaut, na akawa mara zote anayafanyia kazi yale ambayo yatamweka mahala salama kesho akhira, baada ya kifo chake. Huyu ndio mwenye akili. Sisi Waislamu, miongoni mwa sifa zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mara zote ni watu wa khairat. Mu'min wa kweli mara zote utamwona mtu wa kheri, yupo katika kuwasaidia wajane, maskini, mafakiri, yupo katika kutoa sadaka, yupo katika kufanza amali mbalimbali ambazo zinamfanya awe mahala salama kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mu'min, na ndio tunatakiwa sisi tuwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia mu'min kwa sifa hii ndani ya suratu Ibrahim aya 24 mpaka aya 25. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alam tara, hivi ukutambua wewe Muhammad, kaifa daraba Allahu, vipi amepiga Mwenyezi Mungu mathalan, mfano, kalimatan tayyibatan, Neno zuri la ilaha illa Allah linapozama sawasawa katika moyo wa Muislamu, yule Muislamu anakuwa kashajaratin tayyibatin, kama vile mti mzuri, asluha thabitun, shina lake limetitia vizuri ardhini, alionekani. La ilaha illa Allah imekaa mahala pake moyoni, haionekani. Wa faruha fi samaa, ule mti mzuri matawi yake yamechanua vizuri angani. Ndio hivyo hivyo mu'min, la ilaha illa Allah ipo ndani ya moyo wake, miamala yake na watu iko vizuri, inaonekana wazi. Mwenyezi Mungu asema tuuti ukulaha kulla hin, huo mti unatoa matunda yake kila muda, hauna msimu. Ndivyo alivyokuwa mu'min. Sio Ramadhani ndo anafanya kheri. Mu'min kila siku yupo katika nyanja za kheri, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola wake, kwa amri ya Mola wake. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi, na Mwenyezi Mungu anaipiga hii mifano kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, ili watu wapate kuwaidhika, ili watu wapate kuonyeka. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu kuleta hii mifano katika Qur'an. Sasa mu'min, unapozipita aya kama hizi, inabidi ujiangalie wewe mazingira yako, upo mbali gani na kheri, au upo katika hali ya ukaribu gani na kheri. Kama uko mbali na kheri, jisogeze katika khairat. Ndugu zangu katika imani, kheri pia kujiweka mbali na maasi, kujiweka mbali na maasi, tena pasi na kudharau yale maasi madogo madogo, maasi ya yale madogo madogo ambayo mtu anayafanza asiyadharau. Na hili ndio jambo ambalo limewafanza wenzetu waliotangulia kuwa mahala pazuri, kuwa bora. Jihadul afadhil, miongoni mwa mambo ambayo yamewafikisha huko ni wao kutokudharau yale maasi ya madogo madogo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alikuwa akisema kuambia tabi'in katika sehemu ya wanafunzi wa masahaba, anawaambia innakum, hakika nyinyi, lataamaluna amalan, mnafanya matendo mengi mabaya, hiya adaku fi ayunikum, hayo matendo mengi mabaya madogo zaidi katika macho yenu, minashari, kulikoni unywele. Nyinyi katika macho yenu yale mabaya mnaoyafanza madogo madogo mnayaona madogo zaidi ya nywele. Lakini kunna nauduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sisi tulikuwa tukiyahesabu katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiyahesabu minal mubiqati, katika madhambi yenye kuangamiza. Zamani ukiangalia historia zao hukuti mtu anazembea na salatul jamaa, lakini leo hii angalia, tumeona jambo dogo tu mtu kuendelea na shughuli zake, watu wakakimu wakaswali, kisha yeye baadaye ndo akaenda kuswali. Sasa haya wenzetu walikuwa wakihesabu katika kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam minal mubiqati, ni katika madhambi ambayo yanaangamiza. Ndugu yangu katika imani, khali dhunuba saghiraha, acha madhambi madogo madogo, wa kabiraha, na acha madhambi makubwa. Dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Wasna kamashi fawqa ardhi shauk, nafanza kama vile yule anayetembea katika ardhi yenye miba. Yahdharu ma yara, akitahadhari na yale anayoyaona. Sio Muislamu unafatafata mkumbo tu. Muislamu na prinsipo zako, angalia jambo hili linaridhiwa na Allah. Ichukulie dunia kama miba, sio jambo unafanya basi ya kuwa una ilmu nalo. Angalia, una kibali kama Muislamu ya kufanza hilo jambo. La tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi ndogo. Innal jibala min alhasa, kwani hata majabali makubwa makubwa lakini yameundwa kutokana na chembe ndogo ndogo za mchanga zimekusanywa pamoja, unaliona jabali kubwa. Hivyo hivyo ukidharau madhambi madogo yatakusanywa siku ya Kiyama, litakuwa mfano wa jabali, utaangamia mu'min. Adhana Allahu min dhalik. Ndugu zangu katika imani, Ukitaka kuona athari ya mtu kudharau dhambi ndogo ndogo, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwagea mfano wa wazi masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Alipomaliza katika ile vita ya Hunain, Mtume na masahaba walitelemka katika ardhi ambayo hapakuwa na mti, kame. Mtume alipofika pale akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, ijma'u, kushanyeni, man wajada udan falyati bihi, yoyote yule aliyopata ujiti alete. Wa man wajada hataban au shay'an falyati bihi, na yoyote aliyepata kuni au kitu kingine chochote alete, aje nacho. Basi fama kana illa saa, kupita isipokuwa muda mchache tu, isipokuwa maswahaba tayari walikuwa wametengeneza mfano wa kichuguu kikubwa kinachotokana na miti na hivyo vitu vidogo vidogo. Fakhala nabii sallallahu alayhi wasallam, ilipofikia hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, atarauna hadha, mmekiona kichuguu? Fakadhalika tujma'u dhunubu, basi hivyo hivyo yanakusanywa yale madhambi yale madogo madogo, ala rajuli minkum, kwa mtu miongoni mwa nyinyi, kama jamaatum hadha, baadaye anakuwa kama mlivyokusanya hichi kichuguu kidogo kidogo, napatikana kitu kikubwa. Falyattaqillaha arrajulu, basi mtu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yudhnib saghiratan wala kabira, na wala asifanze dhambi ndogo wala kubwa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ورفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي تارة أخرى بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu katika imani, amali zetu tunazozifanza katika huu ulimwengu, hakuna njia yoyote, hakuna ujanja wowote wa mtu kukwepa malipo yake. Ndugu zangu katika imani, kuna aya nyingi na hadithi nyingi ambazo zinatuonyesha wazi kabisa mwanadamu hana njia atakayoitumia akakwepa malipo ya matendo yake. Mfano, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Sura Fussilat aya 21 mpaka aya 23, pale ambapo watu waovu waliofanza maasi katika ulimwengu na wengine ambao wamedharau maasi ya madogo madogo yakaja kuangamiza kesho akhira, watasema baada ya kuwa wao wametolewa ushahidi na sehemu za mwili wao wao wenyewe, itafikia hatua watasema lijuludihim, kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa sababu gani mmetutolea ushahidi wa kutuangamiza? Nyinyi ni katika sisi, ngozi, masikio, macho ni sehemu ya sisi, imekuwaje mmetoa ushahidi wa kutuangamiza? Qalu, hivi vitu vitasema, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamkisha sisi Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye amekitamkisha kila kitu.
Hatukuwa na uwezo sisi wa kukataa, hatukuwa na uwezo wa kupinga. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi mara ya mwanzo. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa. Wama kuntum tastatiruna, na hamkuwa nyinyi wakati ule mnafanya maasi, hamkuwa mnajificha. An yashhada alaikum samukum, kiasi kwamba yashindwe kutolea ushahidi, kutoleeni ushahidi masikio yenu, wala absarukum, wala macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu. Walakin dhanantum, lakini nyinyi mlidhani, mlijihakikishia, anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatambui mengi mnayoyafanya. Kumbe sana sana mlikuwa mnajificha na watu tu. Wadhalikum dhannukum alladhi, na hii ndiyo dhana yenu ambayo dhanantum birabbikum, mumemdhania nyinyi Mola wenu, ardakum, imekuangamizeni. Fa asbahatum min alkhasirin, basi mmekuwa nyinyi miongoni mwa watu waliopotea. Ndugu zangu katika imani, sehemu gani utaweza kufanya maasia ngozi yako isikushuhudie? Hakuna njia yoyote ambayo wewe utakafanza amali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijue. Kwa hiyo kubwa ni nini? Kubwa mu'min ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo usalama, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna ujanja wowote ambao utaufanza etika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala asione unachokifanya akashindwa kukulipa kesho akhira. Utalipwa tu. Lakini sisi turudi katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kufanya yale ambayo amekuamrisheni na kujiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukatazeni. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na angalie mtu kitu gani anakitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Unafanza nini kwa ajili ya akhira yako? Kila unachokifanza cha kheri, angalia kweli umeshika miiko yake, umekitanguliza vizuri inavyotakiwa, kikusaidie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatengeneza maisha ya milele. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote mnayoyafanza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa man nasarahu fi kulli muhimmah khususan minhum lil asli al-ariq أمير المؤمنين أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق الصعاب أمير المؤمنين أبا حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.